Ulivyo, kwa sababu mechi 25 Simba na Yanga kila mtu amecheza, na kwa sasa tofauti ni alama 8 na mechi 5 ni pointi 15, sio? So mathematically still Simba they can be champion.
Mathematically.
Mathematically still Simba anaweza.
Kuna hali ilivyo na kiuhalisia. Maneno ambayo pia huo unapenda kuyatumia. Hali ilivyo na kiuhalisia, si ndio?
Yes.
Tutaangalia hizo mechi ambazo zimesalia kwa Yanga ukiweka na hiyo ya Simba, alafu kuona hiyo timu ambayo hizo timu, kwa sababu maana yake atakiwa apoteze hapo mechi mbili tatu ili aweze kusimama.
Yes. Yeah, mechi ambazo zimesalia kwa Young Africans, of course kabakisha mechi na Mbeya City, kabakisha mechi na Tanzania Prisons. Hizi mechi zote ni Sokoine. Abakisha mechi na Singida Big Stars na hii mechi ya tarehe 16.
Tarehe 16.
Unaelewa bwana? Na Dodoma Jiji pia.
Au umeshtuka niliposema vichapo vitaendelea watu wasanii tarehe 16 inakuwa
Plus mechi ya Dodoma Jiji. Umeelewa? Plus mechi ya Dodoma Jiji.
Away.
Yes, away. Hizo no, na Dodoma hapa.
Dodoma Jiji hapa nyumbani.
Yes, Dodoma hapa. Dodoma 3 away.
mbili za Mbeya, Mbeya mbili, si ndio? Ndio hizo mbili za Mbeya.
2 hapa ambayo itakuwa ni Simba na Dodoma. Sawa, alafu zile 2 Mbeya, alafu ataenda Liti.
Yeah.
Sio? Hizo ndio mechi za Young Africans ambazo zimebaki, na hapo tofauti ni alama 8. Umeelewa? So kama ambavyo nimetangulia kusema, mathematically still Simba anao nafasi ya kuwa bingwa kwa msimu huu. Na of course mechi ya weekend ya nafikiri itakuwa na nafasi kubwa sana. Kama Young Africans atashinda huo mchezo, maana shughuli itakuwa imeishia hapo.
Shughuli itakuwa imeishia hapo.
Shughuli itakuwa imeishia hapo kwa sababu tunafanya pia projection hizo mechi ambazo Young Africans wamebakisha na namna ambavyo wanacheza, kwa sababu unajua lazima ufanye comparison. Uangalie mechi ambazo amebakisha Young Africans na namna ambavyo kwa sasa anacheza. Unawaza kwenye hizo mechi pointi 8 kwa sasa. Pointi 8 maana yake ni mechi 3, sio? Pointi 8 ni mechi 3. Na kama akishinda mechi ya weekend, maana yake itakuwa ni alama 11. Alama 11 ni mechi 4. Yaani Young Africans anafungwa wapi mechi 4? Au hata kama akifungwa leo weekend, sio? Itaendelea kubaki alama 8. Young Africans mechi 3 atafungwa. Yes.
Akifungwa ataendelea kubaki alama 8.
Simba sasa ataongeza.
Sasa si 8? No.
Sasa Simba si ataongeza, maana yake zitapungua.
Of course Simba
Zitakuwa 5.
Kwa tano,
itakuwa 5.
Zitabaki 5 sasa kama
yes, kwa tatu.
5 maana yake itakuwa ni mechi 3.
atapoteza.
Yes, mechi tatu.
Itakuwa ni mechi 2.
Mechi 2.
Mechi
Yes,
Mechi mbili.
mbili, eh?
Mechi
itakuwa ni mechi 2.
Mbili.
3, 5 ni mechi 3.
Tatu.
Yaani Wilson, hesabu
5 ni mechi 3. Mechi 2, mechi 2.
Mechi 2 ziko 6.
zako za mwanzo zile za kutuambia kwamba ubingwa bado, yani kwamba
Mechi 6.
Kwa Simba.
hata Simba anaweza akachukua, yani uko sawa.
Yes.
Yaani kwamba ikitokea Yanga akafanya vibaya katika michezo yake iliyosalia, Simba akafanya vizuri, anaweza kuwa bingwa.
Yes, yote. Yes.
Sio yote. Haiwezi kuwa yote.
Si ndio? Yaani?
Si bado mechi 5. Si bado mechi 5.
Yes, bado mechi 5.
Haiwezi kuwa mechi zote 5.
Bado mechi 5.
Kwa sababu akifungwa moja kwa mfano, akifungwa mechi 3 basi.
Akifungwa ya Simba zinabaki 5.
Akifunga mechi 3.
Ile hesabu ni kwamba je, Yanga anaweza kufungwa mechi 3?
Zinabaki 5.
Ndio
Yes,
Ndio hilo swali nilomuuliza Wilson
hapo, ndio hilo swali.
hapo ndo swali kubwa lilivyo.
kwa uwezo uliokuwa hapa.
Kwa namna ambavyo wanacheza.
Lakini pia sema Jemedari, umekuwa kwenye huu mpira. Mimi nakumbuka umekuwa kiongozi wa Azam, tena ule msimu ambao mnachukua ubingwa ulikuwa mzito sana.
Yeah.
Yanga wa moto, Simba wa moto, na nyinyi mko pale mnapambana nao kweli kweli.
Ngoja nikurekebishe. Simba wakuwa wa moto.
Aya.
Hawakuwa wa moto.
Simba tulikuwa uko mchekea kabisa, tumepiga nyumbani na ugenini.
Simba mnapiga nyumbani na ugenini. Sawa.
Simba walikuwa na kitimu chao fulani cha watoto watoto hivi, wadogo wadogo.
Sawa, lakini
Tulikuwa tunawatafuna tu.
Simba anaonekana ubingwa anautaka kimahesabu, na wenyewe hata viongozi walisema wa Simba kwamba bado nafasi ya ubingwa ipo mpaka mwisho. Hata kocha nimemsikia pia Mgunda baada ya ushindi aliopata Mbeya kule akasema mpaka mwisho bado tunaendelea kupambana. Kuna mapambano ya kuelekea kwenye ubingwa unapofika sehemu kama hii, huwa unaona ni timu zenyewe zinavyohangaika uwanjani, watu wanapambana, umeelewa?
Yeah, that's the spirit, unajua kwamba kwa sababu nyinyi ni washindani, hamwezi kutoka hapa ukasema kabisa kwamba bana sisi tumetolewa. Ushanielewa?
Yaani ubingwa basi.
Haiwezi kuwa namna hiyo kwa sababu hesabu alizopiga hapa Wilson zinaonyesha kwamba Simba anaweza kuwa bingwa pia. Si ndio?
Mathematically.
Kama anaweza kuwa bingwa, maana yake anakataje tamaa?
Hawezi, atapambana ili afike mwisho. Lakini saa zingine unaweza ukawa unatoka nje unasema bwana mimi nitapigana mpaka mwisho. Lakini mkikaa wenyewe ndani wawili mnazungumza, mnasema iliyo ya kweli kwamba bwana hili jambo
Bana, hii inatosha.
Yaani
Inatosha.
Kikao cha dharura.
limeshakuwa gumu.
huko ambako watu hawaoni.
Kwamba mko wenyewe hili jambo lakini limeshakuwa gumu. Lakini tunafanyaje? Hivi nani anaweza kutoka hapa nje akaja kusema kwamba bwana wa Simba sasa basi ubingwa tena basi. Kocha wa Young Africa ameondoka wa timu ya wanawake. Moja kati ya sababu zinazomtoa alikwenda akafungwa na Fountain. Akasema bwana kwa hesabu zilizopo hapa